Haleluya! Mahali ulipo, jina la Bwana libarikiwe. Haya ni majira yako ya kuaminika. Mungu anatamani kukuamini katika maeneo mbalimbali. Najua unamwamini Mungu, najua unamtafuta Mungu, najua unamuomba Mungu, lakini swali linakuja, je, Mungu anakuamini? Kwa sababu ni ngumu kuyapata yatokayo kwake kama hajakuamini. Watu wengi wameona kucheleweshwa kwa majibu yao sio kwa sababu maombi yao hayafiki. Maombi yao yanafika na yanamfikia Mungu, lakini ni tatizo linakuja pale wanapojaribiwa kwa yale walioyaomba ili waaminike. Hapo ndipo kuna mtihani. Mungu anataka kukuamini kwa mambo makubwa. Yeyote unayemwona Mungu amemfanya kuwa mtu mkubwa katika taifa hili, amemfanya kuwa mtu mkubwa katika vitu alivyo navyo, ujue kulikuwa na kipindi cha kujaribiwa kwake, kupimwa kwake, ili Mungu apate kumwamini. Ni hivi, Mungu hawezi kukupa kitu kama hajakuamini kwamba kile kitu kinaweza kikamzalia matunda yeye, kikamzalia utukufu yeye, kikaurudisha utukufu wake kwa Mungu. Kwa hiyo Mungu anataka kukutumia kwa mambo makubwa, anataka kukuamini kwa mambo makubwa. Kaa mkao wa kuaminiwa na Mungu. Ni majira yako, ni majira yako ya kuaminiwa na Mungu. Yeyote ambaye anatafuta kuaminiwa na Mungu haumizwi na watu wasipomwamini. Yeyote anayeaminiwa na Mungu, hata kama wanadamu hawamwamini, haimsumbui. Anajua wampende wasimpende, kama Mungu kamwamini na wanadamu watamwamini tu. Mungu akubariki, akupe kuaminika na yeye. Amen.